Mama aliamini katika kuchapa kazi na alinisii sana, na mimi na wadogo zangu na ndugu wote tulienda pale kumsalimia mama. Tupende nchi yetu, hatuna nchi nyingine. Tuwe wazalendo kwenye nchi yetu. Tuchape kazi, vijana tuchape kazi, hakuna namna nyingine. Alitusii wote tuliopita katika mikono yake. Uchaji wa Mungu, uchapa kazi na mengine mengi ambayo ni elimu na vitu vingine. Ukienda pale nyumbani kwake ni vitabu tu vimejaa. Mama alikuwa anapenda kusoma na siku zote alisema, Victor, mimi ni mbunge wa muda mrefu, ni senator. Mchango wangu lazima uwe mzuri. Siwezi kusimama tu naongea nisiwe na kitu cha kusema. Lakini sisi kuishi katika Ukristo huo, tukumbuke Jenista Mhagama aliipenda nchi yake. Alithamini watu wa nchi yake, aliwapenda wana Peramiho, aliwafanyia kazi ya dhati. Najua kwa kushirikiana na Mheshimiwa Rais, miradi mingi sana imeenda Peramiho, miradi ya barabara, shule, zahanati na mambo mengi sana yamefanyika Peramiho. Kwa kweli huyu mama hana deni. Na mimi kama mwana Peramiho naweza nikasema mama huyu ametustiri sana. Na Mungu na Mwenyezi Mungu airehemu safari yake. Hata ukimwangalia mtapofanya buriani na kuangalia uso wake umejawa tabasamu. Tabasamu la kwamba njia aliyoipita, njia aliyoiandaa kwa ajili yetu ni njia salama. Tuipite katika njia hiyo kiimani, kiushirikiano na pia kimaendeleo.